Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe.
Asante sana, asante sana. Sasa tayari imeshatangazwa uchumba huko waliko, kwa hiyo na sisi tunarudia hapa kwa desturi zetu. Naye amevuka milima na mabonde, ameenda mpaka Arusha. Bwana asifiwe. Akaenda. Basi kama una wivu, shauri yako, maana inawezekana ucheki uchezi kwa sababu una wivu. Kijana, mwambie mwenzio bado wewe. Mnajijua hapo, mwambie bado wewe. Mwambie ole wako Yesu arudi leo, utakuwa umekosa mambo ya duniani. Bila kutangaza uchumba moja, uchumba tunasema huwa ni tamko la hadharani mbele za kanisa kwa wawili hawa kuwa wameanza mahusiano yanayoandaa kuingia katika ndoa na kwamba wanaahidi kufunga ndoa. Na baada ya tamko hili rasmi ni kiashiria kwamba wawili hawa sasa hawako huru kwa mahusiano na mtu mwingine yeyote atakayopelekea katika ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Pepo. Kwa hiyo hiki ni kiashiria ya kwamba sasa hawa, tukio hili sasa ni kifungo kwamba hawako rasmi tena kuanzisha mahusiano mengine na mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi hata we msichana Oba atakuja saizi akwambie sasa binti nataka nioe, vipi? Hivi utakubali? Tutaona huyu ana matatizo. Kwa hiyo hiki ni kifungo kwa Oba, lakini hiki ni kifungo pia kwa binti Eliwaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, kusudi la kutangaza uchumba Linapofanyika kwa wazi mbele ya kanisa, linawaletea wawili hao heshima mbele ya kanisa na linaleta heshima mbele ya jamii. Kwanza wao linawaletea heshima mbele ya kanisa, lakini pia kanisa linapata heshima, lakini pia wao wanapata heshima mbele ya jamii. Unajua usipooa huku pwani unaonekana we muuni muuni tu. Yaani usipooa hupewi thamani sana, yaani kama huna mke hupewi thamani, unaonekana muuni muuni tu. Kufikia kwenye tendo hili, maana yake unaheshimiwa hata mbele za jamii. Na pia sio kwa jamii tu, unawaletea heshima wazazi wako waliokulea, waliokuzaa, kwamba mtoto wetu ametuheshimisha. Badala angechukua uchochoroni huko wakakutana wakabebana safari, lakini ametuheshimisha. Hata mzazi unajisikia lazima ulipe mahali za watu ndipo sasa ujitangaze. Kwa hiyo Oba akashafanya hivyo. Naamini wiki iliyopita nzima mkumuona hapa alienda kufanya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo jingine baada, kwa nini natangaza, ni kuomba maombi ya kanisa liwabebe wawili hawa katika kipindi wanapojiandaa kuingia katika ndoa. Jamani, wanahitaji maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Kipindi hiki kwa waliopitia wanafahamu kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo ni muhimu sana mkawabeba kwa maombi. Mama Fo anajua tunafanya hivi ni kutoa nafasi pia kwa uongozi wa kanisa kupata na fursa au nafasi ya kuwashauri wahusika kwa karibu zaidi na kwa undani zaidi juu ya maisha ya ndoa katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, manake kanisa, mchungaji, wazee, uongozi wa kanisa wanaweza kuwa washauri wao wanapoelekea kwenye hilo tukio muhimu sana la kufunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo ingekuwa ni hapa tungeanza mchakato ya pete na nini, lakini pete walishavalishana Jumapili iliyopita ile, si ndio? Bwana asifiwe. Si ni pete mlivalishana nini? Maana hata sikuwauliza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mara mbili mbili, tunatambulisha. Ingekuwa ni kwa ubinti hapa ndipo tunaanza rasmi. Kwa hiyo wanakoanza rasmi kuvalishana ni upande wa binti. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna wengine hapa hawaelewi nani ni nani, si ndio? Hamuelewi nani ni nani, si ndio? Wangapi hawaelewi nani ni nani? Wengine wanaona watu kama miti tu hapo kwamba sasa ni yupi kati ya hapo. Bwana asifiwe. Asante. Sasa naomba katika mlengo wa kwanza ni Amani Lazaro, punga mkono, au Oba Lazaro. Na jamaa ana majina mengi anachanganyaga, si Amani Lazaro, Oba Lazaro, si nani. Jamani, huyo ndio Obadia mwenyewe Lazaro. Na muhusika wa pili anaitwa Eliwaza Filemoni, punga mkono. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana. Hii inaitwa mwisho wa reli Kigoma, imeenda kutua kule Babati. Bwana asifiwe sana. Mungu abariki sana. Jamani, naomba nitamke tamko hili kwa sababu kama ni pete walishavalishana. Mimi ninachofanya leo ni kuwatambulisha tu hapa. Nimeuliza jana nikamwambia, au leo mna staili nyingine mnakuja nayo? Akasema sisi hapa tunajua ni kutambulisha tu. Kwa hiyo na mimi naomba niwatambulishe sasa asubuhi ya leo kwamba Amani Lazaro na Eliwaza Filemoni, jamani, hawa sasa Ni wachumba halali katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu shikana mkono basi, shika mkono, shike tu mkono, shike tu mkono yeye. Jamani, ninawatambulisha rasmi kwamba hawa sasa ni nini? Ni wachumba rasmi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.